Ni mbio za kimataifa za kilomita 5, 10 na 21. Lengo ni kuhamasisha utalii wa Zanzibar duniani, lakini pia kuwasaidia vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya.
Kwanza nataka tutambue sote kwamba bado sekta kuu ya uchumi hapa Zanzibar ni utalii. Asilimia 30 ya pato la taifa linatokana na sekta ya utalii. Kwa hivyo lazima tuweke kila aina ya juhudi kwenye utalii. Sasa mtaniuliza kwa nini ninazungumzia utalii kwenye marathon. Nataka ieleweke kwamba marathon hii ndani yake kuna swala zima la afya, kuna swala zima la ajira, kuna swala zima la uchumi, ikiwemo utalii.
Hii ni tukio la kimichezo, lakini kuna fursa nyingi sana za utalii, uwekezaji na uchumi kwa ujumla.
Kuona kwamba tunakuwa na ile roadmap ya michezo ya kiutalii ili kuondosha neno low season kwa upande wa Zanzibar.
Kuendelea kuwekeza kwenye mbio hizi ambazo zitaendelea kuhamasisha utalii wa michezo hapa Zanzibar.
Washindi nao wanatoa neno lao mara baada ya kupokea zawadi kutoka kwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mimi na nimetoka wiki iliyopita, nimetoka Japani, nilienda kukimbia Nagai City Marathon ambaye nilikuibuka mshindi wa kwanza pia vile vile.
Nilikuwa mwaka uliopita na nilikuwa mshindi na nimefurahi kualikwa tena nikakuwa mshindi tena mwaka huu, naifurahia.
Eneo hili ndio sehemu ya mwisho kabisa ya kumaliza mbio za Zanzibar International Marathon kilomita 5, 10 na 21. Kutoka hapa eneo la Forodhani, Hamisi Olela, TBC Zanzibar.